Nimesimama hapa pamoja na kwamba leo ni siku ya furaha sana, siku ya mashangilio, lakini niseme kwa hakika moyoni mwangu nina huzuni kubwa na masikitiko. Nina huzuni kubwa na masikitiko kwa haya ambayo tumeshuhudia siku za hivi karibuni, hasa katika mazingira mazima ya uchaguzi mkuu uliofanyika katika nchi yetu, yale yaliyotokea kabla, yalikuwa yanaendelea kabla, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi ule. Na mimi nimekuwa nikitafakari sana kumuuliza Mungu, Mungu, nataka mimi niseme nini kama mtumishi wako? Basi nikasema, Mungu nipe maneno angalau machache ambayo nitakwenda kusema kwa watu wako na kipekee wa Tanzania. La kwanza, kama mtumishi wa Mungu na kama kanisa, mimi ningelisema hapa, hakika tumesikitishwa sana na matukio haya yaliyotokea. Tumesikia na tumeona kwamba yalitokea matukio ambayo yalisababisha maafa makubwa ambayo haijawahi kutokea katika mazingira ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Kulikuwa na maandamano yaliyosababisha watu kukamatwa, kujeruhiwa, kupigwa na hata kupoteza maisha. Kumetokea uharibifu mkubwa wa mali za umma na mali za watu binafsi. Matukio haya, ndugu zangu, kwani hakuna sababu yoyote inayokubalika ya kuthibitisha au kuidhinisha haya ambayo tumeona yametokea katika nchi yetu. Watu kuumizwa, watu kupotea au kupotezwa. Inahuzunisha sana. Si kama kanisa, na mimi kama kiongozi kweli wa kiroho, kwanza nitangulie niseme tu kutoa pole na faraja ya dhati, na nimekuwa nikiomba sana na kuwaombea familia zilizopoteza ndugu zao, vijana wengi, watoto wengine, watoto wadogo kabisa ambao wamepoteza maisha yao. Kuna waliojeruhiwa, naomba wapone haraka, na wale walioharibiwa mali zao, Mungu atawapa nyingine. Si kama kanisa na mimi kama kiongozi wa kiroho nimekuwa nikiwaombea, na naamini wengine mnafanya hivyo, wale ambao wamepoteza maisha.
Kwamba roho zao zipumzike kwa amani. Nimesema yaliyotokea hayajawahi kutokea, na tunahitaji kumsihi Mungu sana yasitokee tena katika nchi yetu, yasitokee tena. Niombe tu kwa unyenyekevu wote, kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu, kuwahimiza na kuzihimiza mamlaka zote kutafakari sana juu ya haya yaliyotokea, na sisi sote kujiuliza, hivi imekuwaje? Tumefikaje mahali pa namna hiyo? Nchi yetu ya Tanzania tuliyojua ni nchi ya amani, nchi ambayo watu wanapendana, tumefikaje hapo? Na je, hivi ndivyo tunavyotaka nchi yetu iendelee kuwa? Niombe sana, sababu tulizungumza mengi kabla ya uchaguzi, muda mrefu tu, tukionya, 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 tukishauri, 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 lakini kwa kuto kusikilizwa yakatokea haya ambayo yametokea. Naendelea kuiomba na kusisitiza, kuhimiza mamlaka zote kusikiliza kilio cha wananchi na kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Niwaombe tena vyombo hivi vyenye mamlaka na vyombo vya usalama kuepuka matumizi makubwa ya nguvu yanayoweza kusababisha upotevu wa maisha ya raia wa nchi yetu wasio na hatia. Ni wajibu wa serikali na ni wajibu wa kila mwananchi kuheshimu na kuulinda uhai na kulinda hata mali ya mwingine. Kwa hiyo wito wangu kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba sana kama taifa tukae pamoja. Tukae pamoja kwa ajili ya kuzungumza, tukae pamoja kuponya majeraha ya kisiasa na ya kijamii ambayo tayari yamekuwepo miongoni mwetu. Tukae pamoja kushauriana na kusikilizana na kuafikiana kwa pamoja, kwa maana huku ndiko kunakoleta matunda mema na baraka kwa taifa letu. Tusipofanya hivyo, na mimi hapa sitaki kusimama katika kulaumu mtu au kuwalaumu kikundi fulani tu, kwa sababu ukitafakari na kuangalia kwa kina, fujo, machafuko, vilio ambavyo vimetokea, maumivu ambayo yametokea, utakuta kuna sura, yana sura mbalimbali, sura mbalimbali. Na hapa panahitajika utulivu mkubwa, panahitajika hekima kubwa ili kuweza kuchambua hasa tumefikaje hapo, kwa nini tumefika hapo. Tutaweza kupata majibu ya kutusaidia pale ambapo tutaweza kukaa kwa pamoja. Na nitaomba katika kukaa huku kuwe ni kwa dhati, sio kwa kutafuta faida ya mtu mmoja mmoja, kundi fulani, bali kwa ajili ya taifa letu kwa Kwa ajili ya vizazi vyetu na kwa ajili ya siku zijazo za taifa letu. Katika kufanya hivyo, ni wasihi sana kila kundi katika jamii lisikilizwe, kwa sababu ushirikishwaji wa wote ndio msingi wa haki na ndio msingi wa amani ambao unatuongoza katika kuwa na utawala bora na ufanisi na maendeleo endelevu katika jamii yetu. Nawahimiza viongozi wa kisiasa na wa serikali kwa busara na kwa imani yao kwa Mungu, mkae pamoja na wadau wote. Watu wenye hekima katika taifa hili wako wengi tu. Tukae pamoja ili tujenge upya Tanzania yenye umoja, yenye mshikamano, yenye haki na amani. Tukumbuke kwamba Mungu ametupa nchi hii, wengine wametumia jina la Mama Tanzania, na nchi hii hatuna nyingine, hatuna mahali tunapoweza kukimbilia. Hata ukisikiliza wengine wanajifanya wanataka kututetea sisi kama Watanzania. Wakati mwingine najiuliza, hivi hawa wameanza lini kutupenda kiasi hicho? Kwa kila atakayejaribu kwa njia moja au nyingine, ujue tu kuna ana interests, ana maslahi yake. Ndio maana nimesema tunahitaji kuangalia sana kwa jicho la ndani chanzo cha mambo haya, wanaohusika wana maslahi gani? Mimi nasema shida zetu wa Tanzania, matatizo makubwa katika nchi hii utatuzi wake utaletwa na sisi wa Tanzania wenyewe. Sisi wa Tanzania wenyewe. Na niombe kwamba hebu Mungu atupe kutafakari sana kwa kina na kwa dhati, tuweze kuamua pamoja tunataka twende wapi. Baada ya haya yote tuelekee wapi kama taifa. Neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli linasema maneno haya, na ningeomba kila Mtanzania asikilize neno hili. Anasema mlango ule wa 18, 31, 32, tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Tupilieni mbali, maana yake acheni makosa mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Moyo mpya na roho mpya. Baada ya kukiri kwamba tumekosa na tumekosea Mungu. Naombeni sana, tumekoseana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuweke hayo mbali na kwa roho ya dhati tuyakatae, tuyaache, na tuwe na mioyo mipya, na turuhusu Roho wa Mungu afanye kazi yetu, tuwe na roho mpya. Na ndipo anaposema kwenye neno hilo, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Mbona tunashabikia kufa sisi nyumba ya Tanzania? Mungu anasema hivi kwenye ule mstari wa 32, maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye.
Sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi ghairini mkaishi. Basi geukeni, tubuni, badilikeni mkaishi. Naomba Mungu atusaidie. Tuendelee kuiombea nchi yetu, tuombe sana, tuombe kwa dhati, lakini tuzingatie pale ambapo ni kwa kughairi. Maana yake kughairi, kuziacha njia zetu mbaya. Na Mungu anasema tukifanya hivyo na kukubali roho mpya itawale ndani yetu, roho yenye upendo, uzalendo, roho ambayo haioni aibu kutamka neno haki, roho inayokataa kuondoa uhai wa watu wasiokuwa na hatia, roho inayokataa machafuko na vurugu, kana kwamba hiyo ndio njia ya kuweza kuleta amani na utulivu na maendeleo ya kweli. Ukisoma historia ya mataifa, vurugu hazijawahi kuleta amani na hazijafikisha watu mahali popote. Watu wameweza kufika mahali na kuweza kufikia jambo jema pale ambapo wamekuwa tayari. Wamefika mahali, wengine wamegombana sana, wamevurugana sana, lakini wamefika mahali na wakakubali kutulia na kusema, hebu tukae, nini kimetufikisha hapa? Kwa nini tumefika hapa katika hali hii? Nani anafurahia hali hii? Na je, tufanye nini sasa? Mungu anatuambia ghairini mtaishi. Ndugu zangu, Mungu atusaidie sana na nchi yetu iweze kurudia katika ile hali yake. Mungu ametupa nchi nzuri sana. Naomba amani, haki, utulivu, upendano viwe ndizo tunu zetu, na hizi tuzipandikishe ndani ya mioyo ya watoto na vijana wetu na Watanzania wote. Nasema Mungu aibariki nchi yetu, Mungu ailinde nchi yetu, na Mungu atulinde Watanzania. Asanteni.